Huwa naona comments mara nyingi sana Instagram kwa mastaa ambao mashabiki wao wanawaambia kwamba ukinijibu hapa, yani hili jibu lako naenda kulitengenezea frame, kwa maana ya kwamba ni kitu special kwa star kumjibu shabiki ambaye anamkubali sana, lakini sijawahi kuona katika real life. Sasa huko South Africa hiki kimetokea kwa star anaitwa Zovuyo Msutwana ama Zoe. Huyu ni mrembo kweli kweli, lakini pia anamiliki website yake ambayo inaitwa guidetoceleb.com. Sasa alichokifanya, ameweka kwenye frame tweet ya muda mrefu kidogo ambayo alijibiwa na Kim Kardashian. Kutokana na ukubwa na kwa sababu anamkubali sana Kim Kardashian, ameamua kuiweka kwenye frame tweet hiyo ya Kim kumjibu yeye, na iliandikwa ni tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2018. Zoe alikuwa anampongeza tu Kim Kardashian kwa kumwambia, "Following and supporting the Kardashians for over 10 years has been such a thrilling ride. The highs have been really high and the lows really low. But man, I'm so proud of these queen bosses. Trust me, I've been" hapa ikaa kama haionekani hivi, lakini anasema tu kwamba kwa miaka 10 alikuwa anawafuatilia familia ya the Kardashians katika mafanikio, yamekuwa ni mafanikio kweli kweli, katika majaribu yamekuwa majaribu kweli kweli, lakini amekuwa anajivunia kweli kweli kwa mabosi hawa wa kike ama mamalikia mabosi. Tweet hiyo Kim Kardashian akawa amemjibu kwa kumwambia "Thank you, we love you," na kuweka emoji hiyo. So ni kitu special sana kwa Zoe kiasi ambacho ameamua kuweka kwenye frame hii tweet, na pengine ameweka ukutani ama ameweka sehemu ambayo anakuwa anaiona kujikumbusha kwamba aliwahi kujibiwa na Kim Kardashian. Nikuulize mwana SNS, ikiwa siku moja ukijibiwa na star unayempenda kabisa kitu kizuri kutoka kwake, je, utafanya hivi ama unafikiria kufanya hivi? Niambie katika sehemu ya comment.